Kwa hiyo unapohudhuria kwa yule ambaye unahisi kwamba dalili hizi ni dalili za mtu kuondoka, hasa unaona macho yanageuka, yanabadilika, yanaelekea juu, umfundishe la ilaha illa Allah. Lakini kwa bahati mbaya sehemu nyingi wanazohudhuria watu ambao wako katika hali hii ni wanawake tena wasiokuwa na dini au wanawake wasioijua dini. Badala ya kumfundisha la ilaha illa Allah, wao wanamwimbia, wanaona ile hali sio, wanaanza amesimama ngamia, amesimama ngamia. Sasa afanye yule anataka kufanya, afe na hali ya kuwa anasema amesimama ngamia, ndio itakuwa itamuokoa hilo. Ngamia hawezi kusimama haya, kwa mfano asimame kwa ajili ya nini? Yana mantiki hayana. Ngamia asimame ili haya, kisha simama ngamia, kwa hiyo achinjwe au afanyeje? Na ngamia huyo yuko wapi? Na wanasema hivyo hajawahi kumuona hata siku moja ngamia. Kwa hiyo anatakiwa amtamkishe la ilaha illa Allah ili iwe ndiyo kauli yake ya mwisho, na akiweza kuitamka basi ni katika faizini. Lakini sasa katika kuitamka, sio kufundisha kwako ndio kutamfanya atamke. Wewe utakuwa unafikisha ujumbe tu. Si Abu Talib kashindwa kuitamka, kashindwa kuitamka, sio wewe. Allah sasa ndiye anayemwezesha kumfanya aitamke ile la ilaha illa Allah. Ndio maana Allah akasema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya, Mwenyezi Mungu huwathubutisha, huwapa ithbat wale walioamini kwa kauli thabit katika maisha ya dunia, yani kwa kuweza kuitamka la ilaha illa